Waligani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 13 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema mikoa hii ijiandae kwa mvua na ngurumo za radi kwa siku 10. Hiyo ni taarifa kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, ikitaja mikoa 6 inayoshuhudia vipindi vya mvua na ngurumo na radi kwa siku 10 mfululizo. Lakini asababisha kifo cha polisi mwenzake wakidaiwa kugombea mchepuko. Lakini bado kuna habari inayosema safari ya maisha Ndugai ilivyohitimishwa Kongwa. Lakini CCM ya kusanya zaidi ya shilingi bilioni 86 chini ya masaa 24. CCM ya kusanya shilingi bilioni 86 chini ya saa 24. Lakini hatima watiania udiwani CCM kujulikana. Hatima ya watiania udiwani CCM kujulikana. Lakini bado kuna habari inayosema askari wanafunzi 15 wapata ajali, mmoja avunjika mbavu. Askari wanafunzi 15 wapata ajali, mmoja avunjika mbavu. Lakini mahakama yaridhia mashahidi kesi nyingine ya Lissu kutokuonekana. Mahakama yaridhia mashahidi kesi nyingine ya Lissu kutokuonekana. Lakini askari mwingine aongezwa kesi kugushi vibali vya kumiliki silaha. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye linaandika mchakato waanza kupata mgombea mrithi wa Ndugai. Mchakato waanza kupata mgombea mrithi wa Ndugai. Lakini Zeki yajipanga tena kwa kura ya mapema. Na habari kubwa ni kesi ya Lissu ngoma nzito. Mahakama Kuu ya bariki mashahidi wa siri, yatoa angalizo mshtakiwa kunyimwa haki. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mkuu wa mkoa ya mkuta mazito ya hospitalini. Mkuu wa mkoa ya mkuta mazito ya hospitalini. Na bado kuna habari inayosema wanaosaka urais wanajinadi kwa makazi na katiba. Wanaosaka urais wa jinadi kwa makazi na katiba. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Raia Mwema lenye linaandika watoto marufuku michezo ya kubahatisha. Lakini bodaboda bajaji jino kwa nje. Bodaboda bajaji jino nje. Lakini TAKUKURU ya kunjua kucha. TAKUKURU ya kunjua kucha. Lakini wagombea urais tambo kibao. Wagombea urais tambo kibao. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Hiyo ni gazeti lako la Raia Mwema. Lakini gazeti lako la Mtanzania leo linaandika bodi ya michezo ya kubahatisha kamata mashine 790 zisizo na vibali. Na Rais Samia tuchangie harambee ya chama chetu. Huyo ni Rais Samia sema tuchangie harambee ya chama chetu. TCRA ya wanoa mablog kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini Brela Basata wakubaliana kulinda wasanii kazi za kibunifu. Na gazeti lako Raia Mzalendo ukweli na uwazi linaandika bodi ya michezo kubahatisha yaingiza serikali kodi ya bilioni 922. Lakini walioshinda kura za maoni CCM bado presha juu. Walioshinda kura za maoni CCM bado presha juu. Mgombea urais Chauma ahidi katiba mpya. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania yenye ukurasa wa mbele bado inatuhabarisha kwa habari inayosema Dr. Biteko kuna maisha baada ya uchaguzi. Lakini miaka 4 ya Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira inasema miaka 4 ya Rais Samia, GPT yaanika mafanikio ya kusanya kodi ya shilingi bilioni 922.95. Lakini yatengeneza ajira zaidi ya 30,000 na uwekezaji kutoka nje wafikia shilingi bilioni 66.7. Lakini kuna habari pia inayosema Rais Dr. Samia apokea tuzo kutoka TUCTA na CCK waahidi kujengea nyumba watumishi. Lakini TAWA ya saini mkataba wa uwekezaji wa shilingi bilioni 719. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Uelekeo lenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema Tanzania Burundi kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi. Lakini harambee ya CCM kupata mabilioni kampeni Usipime. Harambee ya Chama cha Mapinduzi CCM kupata mabilioni ya kampeni usipime. Na huku tukta wa mpa Samia maua yake. Na mchakato wa kusaka mtiania Kongwa waanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Tuangazie sasa gazeti lako la Majira linaandika mgombea urais Chauma ahidi makubwa akitinga Ikulu, lakini tusikubali uchaguzi utugawe. Huyo ni Dr. Biteko. Mtuhumiwa wa mauaji ya kijana aliyetenganishwa kiwiliwili wa wawa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Majira. Na kuna habari inayosema utekelezaji mwongozo wa ajira wa elimu wanajitolea waanza. Utekelezaji wa mwongozo wa ajira walimu wanaojitolea waanza. Serikali yazindua maeneo maalum ya kiuchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Huku gazeti lako la Wamachinga linatuhabarisha asubuhi ya leo, Dr. Jigu azitaka Angels kuwa na mawakala wa mabadiliko chanya. Lakini SADC kukumbushwa kukombozi wa kiuchumi. Na Dr. Biteko wa Tanzania, tusikubali uchaguzi utugawe. Huyo ni Dr. Biteko asema tusikubali wa Tanzania uchaguzi utugawe. Na bodi ya michezo ya kubahatisha sisitiza kuzingatia sheria. Lakini Zanzibar Leo gazeti lako linaandika tutazidi kuimarisha sekta ya elimu. Huyo ni Dr. Mwinyi asema tutazidi kuimarisha sekta ya elimu. Lakini serikali inachukua hatua kuimarisha ustawi wa vijana. Wanasimanzi kasimamieni sheria ya uchaguzi. Huyo ni Jaji Aziza asema wasimamizi kasimamieni sheria ya uchaguzi. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani asubuhi ya leo. Gazeti lako la Machinga linatuandikia baraza ataka nyota Pamba Jiji wajitambue. Lakini Balla Conte awakosha mashabiki wa Yanga. Balla Conte awakosha mashabiki wa Yanga. Na Soa anza kutupia Misri. Ewe ni Jonathan Sowah anza kutupia Misri. Kafu yapitisha Mkapa New Amaan Complex. Kafu yapitisha kwa Mkapa na New Amaan Complex. Hilo ni gazeti lako la Machinga. Lakini gazeti lako la Majira linaandika Harambee Stars waitamani Taifa Stars mtoano chani. Lakini Mwinjuma awapongeza Yanga kuwazia ubingwa bara la Afrika. Hiyo habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Upate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo naandika serikali yazipongeza Yanga na SportPesa. Kafu yaendelea kuipa kibano Kenya. Hilo ni gazeti lako la The Sport. Lakini Singida Big Day kurindima Septemba 6. Hiyo ni ratiba maalum ya Singida Big Day kurindima Septemba 6 kumradhi. Lakini kwenye gazeti lako gazeti la Raia Mwema kwenye michezo naandika ligi ya mabingwa kafu, Yanga Simba zitahitaji mbinu na utulivu. Lakini Profesa J akitoka Mungu ni mke wangu, Taifa Stars macho yote robo finali chani. Hilo ni gazeti lako la Raia Mwema ukurasa wa nyuma kwenye michezo na burudani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako Raia Mwema kwenye kurasa mchezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.